Mwanadamu ana sharaf. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinachoitwa akhlaq. Tutakuja kusema kwamba hakuna tofauti ya mnyama na mwanadamu anapokuwa hana akhlaq, anapokuwa hana tabia nzuri. Al-insanu kainun akhlaqi, mwanadamu ni kain, ni kiumbe mwenye akhlaq, kiumbe mwenye tabia. Na ndiyo maana tukampata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, akisema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika hapana vingine, mimi nimetumwa liutammima, mush liuasisa, mush liukawina, mush liubdia. Bwana Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima, mimi nimetumwa kuja kukamilisha. Sasa kitu cha kukamilishwa ni kwamba ni kitu kilichokuwa kimeanza, ni kitu kilichokuwa kipo, lakini kitu hicho kina upungufu. Kwa hivyo akatuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuja kukikamilisha kitu hicho ambacho kina upungufu, ambacho nini? Ambacho ni tabia, ambacho ni sajia, ambacho ni akhlaq. Kwa hivyo Mtume hajatumwa kuja kutuasisia sisi akhlaqi, la, al-akhlaqu mawjudun fina, akhlaqi tunazo, mawjudun fi khilqatina, fi fitratina, fi jibillatina, zipo katika maumbile yetu Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini nani wa kuziongoza katika the right path? Nani wa kuziongoza katika straight way? Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo akatumwa Mtume kuja kuzikamilisha, na ndiyo maana mitume wote aliyowatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma kwa ajili ya akhlaq, aliwatuma kwa ajili ya tabia nzuri, aliwatuma kwa ajili ya kuja kukamilisha, kuja kutimiza haya maumbile ambayo ameumbwa nayo Mwenyezi Mungu, amemuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu usiokuwa Muislamu, ili uwe tofauti na mnyama ni uwe na tabia nzuri. Tutakuja kuzungumza, lakini kwa kifupi tu, uwe ni mtu unayeweza kuishi na jamii, uwe ni mtu unayekubalika, uwe ni mtu ufikie mahali siku Mwenyezi Mungu amekuondoa duniani, watu wanasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun, watu wanakulilia. Isiwe ni mtu umeondoka duniani watu wanafurahia alhamdulillah, fulani ameondoka. Katika nukta yangu hii ya mwisho, napenda nimalizie na kisa cha kuonyesha tabia nzuri zilivyokuwa muhimu, umuhimu wa tabia, kwamba Uislamu unaheshimu tabia hata kwa mtu ambaye sio Muislamu. Al-Imamu Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwenye kitabu Al-Bihar ya Al-Allama Al-Majlisi rahimahullah, juzuu ya 11 ukurasa wa 17, akinakili kutoka kwenye I'lamul Wara